Naam, habari za wakati huu na karibu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Kipi hasa kimejiri ndani na nje ya Tanzania? Tumaini langu likiwa kwamba bado mnaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu hatari wa corona. Naitwa Hashim Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati nikaribishe. Kamati ya utendaji ya Yanga imechukua hatua ya kinidhamu ya kuwasimamisha wajumbe wawili wa kamati hiyo, Salim Rupia na Frank Kamugisha, kuanzia leo hadi kesho, hadi hapo mkutano mkuu wa wanachama wa klabu hiyo utakapoamua. Uamuzi huo umefikiwa leo baada ya kikao cha siku mbili cha kamati ya utendaji kilichoketi jijini Dar es Salaam baada ya kutokea sintofahamu iliyopelekea mdhamini wa klabu hiyo, kampuni ya GSM, kujitoa udhamini wa masuala yasiyo ya kimkataba. Pia kamati ya utendaji ya Yanga imepokea na kuridhia maombi ya wajumbe watatu wa kamati hiyo walioomba kujiuzulu nafasi zao. Wajumbe hao ni Rogers Gumbo, Shija Richard na Saidi Kambi. Aidha, kamati ya utendaji ya Yanga imewasilisha barua kwa kampuni ya GSM kuhusu kujitoa udhamini wa masuala yasiyo ya kimkataba, na barua hiyo imewasilishwa baada ya maamuzi ya pamoja ya kamati ya utendaji. Hivi sasa moja kwa moja tunaungana na Richard Shija aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga, na tuambie kitu gani hasa pengine kilijiri. Shija, kama unatusikia vizuri, habari za wakati huu?
Salama, habari za saizi?
Salama kabisa, karibu sana kwenye Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Kikubwa kinachoonekana kwamba kujiuzulu kunakuwa kuna heshima zaidi ya mtu kusimamishwa ama kufukuzwa. Kwa nini kwako ilikuwa ni kujiuzulu kwanza?
Mimi niliona nijiuzuru kwa sababu ninaamini kwamba Yanga ni kubwa kuliko mimi na Yanga ni kubwa kuliko mtu yeyote.
Naam.
Kwa hiyo maamuzi ya msingi kabisa ambayo ninaweza nikayafanya kwa sasa ni kujiuzuru. Kuna faida zaidi kuliko mimi kuendelea kubaki Yanga.
Swali la msingi ambalo watu wengi walikuwa wakipenda kulifahamu pengine baada ya kutufahamisha kwamba ukubwa wa Yanga ndio pengine umekuondosha. Wewe ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakiweka pengine kizuizi kwa GSM kufanya mambo yaliyokuwa nje ya mkataba.
Kimsingi katika hilo kuna siasa nyingi zinaenezwa. Masuala yanaongelewa kisiasa zaidi kuliko kuongelewa kitaalamu, kwa sababu kumekuwepo na tofauti nyingi sana kwa muda mrefu kwa kweli, ndani ya vikao vya kamati ya utendaji kuhusiana na kipi kinastahili kufanyika na kipi kinastahili kwenda kwa utaratibu upi. Of course pamoja na kwamba tunadhaminiwa na tunapewa fedha, lakini Yanga ni taasisi ambayo ina vyombo vyake. Kwa hiyo kuna masuala ambayo yanahitajika kufanywa na kamati ya utendaji, kuna masuala ambayo yanahitajika kufanywa na mdhamini, na kuna masuala ambayo yanahitajika kufanywa na secretariat. Sasa msipokuwa na mipaka ya utendaji wa kazi, mambo ni kama vile yanaweza yakaenda shagala bagala. Sasa mimi nikafikiri kwamba katika kipindi hiki kuliko kuendeleza malumbano, nani yuko sahihi nani hayuko sahihi, ni vizuri mimi nikajiondoa ili Yanga iweze kwenda mbele, kwa sababu pia tunamhitaji GSM. Ni mtu ambaye ametusaidia sana. Kwa hiyo kuendelea kuwepo mimi kwa expense ya GSM nilifikiri kwamba ni maamuzi mabovu kabisa ambayo ningewahi kuyafanya katika maisha yangu. Kwa hiyo ni bora mimi niweze kuondoka ili GSM aweze kubaki na kuiletea raha Yanga.
Haiwezekani kwamba ulikuwa ukifahamu kile ambacho kinakuja kujiri baadaye kiasi cha kuwahi kujiuzulu.
Hapana, sio kwamba nilikuwa nikifahamu, kwa sababu mimi barua yangu ya kujiuzuru nilishaiandaa mapema sana, na hata kabla ya kikao cha jana kuanza nilikuwa nimetoa hilo ombi kama wajumbe wenzangu wangenikubalia niweze kujiuzuru nisiendelee na kikao, lakini wajumbe wenzangu waliona tukae tuendelee kujadili kwa pamoja. Tukajadili jana na nikawaambia, bwana, mimi lengo langu ni kuweza kujiuzuru, sikutaka ku break news kwenye vyombo vya habari bila kuwashirikisha wenzangu, kwa sababu pia isingelikuwa jambo ambalo la kistaarabu wenzangu wastukie kwenye vyombo vya habari nimejiuzuru bila wao kuwa na taarifa. Kwa hiyo nilienda nikawaambia na nikaomba ridhaa yao ili mimi niweze kujiuzuru. Jana hawakufanya hayo maamuzi, wakasema hebu tuje kwanza kwenye kikao cha leo. Sasa kwenye kikao cha leo bado wakaniuliza, na mimi msimamo wangu ukawa ni huo huo walivyo baada ya kunihoji kwamba msimamo wangu ni huo huo, ikabidi aulizwe mjumbe mmoja baada ya mwingine kwamba mnaonaje jamani hii hoja ambayo imeletwa na mjumbe. Wajumbe wakaridhia, walivyoridhia basi mimi ndo nikaamua kujiuzuru na nikaondoka kwenye kikao.
Kama ni hivyo, maana yake una maslahi makubwa sana ambayo unaitakia heri Yanga bila shaka. Lakini kipi hasa ambacho pengine wewe ulikuwa unapingana nacho sasa kilichokuwa kikifanyika pengine na GSM na haukuwa ukikiona kama kiko kwenye mamlaka ya njia yao?
Labda nizungumze tu ukweli kwamba nikianza kuchambua ni vitu gani tulikuwa tunapingana au vitu gani vilikuwa vinaenda sawa, nafikiri tutarudi katika masuala ambayo hayana maslahi na Yanga kwa sasa. Kwa sasa hivi GSM ndio hitaji la msingi la Yanga pengine kuliko hata malumbano kati ya mimi au kati ya baadhi ya wanachama wa Yanga. Kwa hiyo mimi nadhani siko tayari kuanzisha mjadala ambao hauna maslahi na klabu yangu. Ni bora nikanyamaza kimya mimi, hata kama kuna vitu ambavyo vinahitajika kuzungumzwa. Mimi huwa ninaamini kitu kimoja kwamba busara ni kuchagua kuzungumza jambo gani kwa wakati upi. Kwa sasa busara yangu hainitumi kuanza kujadili tulikuwa tunatofautiana vitu gani, ila inanituma niweze kukaa pembeni ili klabu yangu iweze kusonga mbele.
Na Shija, lakini ni wazi kwamba kipo ambacho kilikuwa unapishana nacho lakini hauko tayari kukiweka wazi.
That is obvious, kipo.
Yes.
Kipo.
Sawa, tunafahamu kwamba wewe ni mtu mwenye kiu kubwa sana pengine ya kuongoza soka la Tanzania hapo baadaye kiasi cha kugombea nafasi ambazo ni nyeti mpaka urais wa TFF, na kujiuzulu kwako huku sasa hauoni kama kunaonyesha kuna udhaifu fulani, kunaonyesha udhaifu fulani, kunaonyesha ukomavu, ama hauhisi inaweza ikatumika kama silaha baadaye endapo utaamua kujitosa tena?
Yes. Mimi naamini kujiuzuru sio udhaifu, ni kuwajibika. Unapoona mambo hayaendi sawa, unawajibika. Na kujiuzuru, mimi sijaanza leo. Alijiuzuru rais mstaafu kama utakumbuka, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, na baadaye akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naamini kitu kimoja kwamba unapokuwa unasafiri na wenzako kwenye basi moja na kuna mambo hukubaliani nayo, kuliko kuendelea kukaa mule ndani wakati kuna mambo hukubaliana nayo, ni bora ukakaa pembeni ili uachie wenzako ambao wanakubaliana na mambo ambao wanaenda nayo ambayo wewe huyakubali. Nafikiri ni ustaarabu pia kufanya hivyo kuliko unakaa ndani alafu mnakuwa tu kazi yenu ni kupingana tu. Mimi nafikiri haina tija kwa wanayanga. Wanayanga wanataka Yanga iendelee, hawahitaji malumbano kati ya wajumbe au kati ya mjumbe mmoja pamoja na mjumbe mwingine.
Sawa, Shija, kwa wewe binafsi kujiuzulu pamoja na hao wengine wawili, unahisi kutaifaa Yanga kwa sasa warudi kwenye kutengamaa kwao kule na wasiingie kwenye mgogoro kwa namna gani?
Mimi nadhani kutaifaa Yanga kwa sababu mimi kwanza ni mjumbe wa kuteuliwa. Wajumbe wa kuteuliwa maana yake ni kwamba mwenyekiti wa Yanga ndio mwenye mamlaka ya kuteua mjumbe. Hata kuondoka kwangu mimi maana yake nafasi yangu mwenyekiti akiamua anaweza kuijaza hata kesho au hata kesho kutwa. Kwa hiyo mimi naamini ninavyoondoka mwenyekiti atajaza ile nafasi, na akiijaza nafasi bado kuna wanayanga wengi, wanachama wengi ambao wana uwezo wa kudeliver hata zaidi ya nilivyo deliver mimi katika kipindi ambacho nimekaa kwenye uongozi wa Yanga. Kwa hiyo kuondoka kwangu manake ninapisha mawazo mapya, wanachama wenzangu nao waweze kuingia. Mchango wangu mimi niliotoa nafikiri unatosha, na wenzangu nao waingie, watoe mchango wao, na ndio masuala ya uongozi yanavyokwenda, ni kupokezana. Hata ambao wapo madarakani sasa hivi itafikia kipindi watamaliza miaka yao minne, watatoka, wataingia wengine, na ndio demokrasia ilivyo, kwamba inapofikia stage umetoa mchango wako na umeona umetosha, unawapisha watu wengine nao waweze kuingia na watoe michango yao.
Na tukihitimisha mahojiano haya Shija, sasa tunamtegemea Shija kumuona wapi kwenye suala zima la soka, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye una hamu ya kuona soka likipiga hatua mbele kuanzia huku ngazi ya vilabu, na au sehemu gani hasa kwenye soka?
Mimi bado ni mwanachama wa klabu yangu ya Yanga, lakini bado ni mpenzi wa mpira wa miguu. Kwa kweli niseme kwamba kiu yangu mimi sio kuongoza. Mimi sina kiu ya kuongoza kwa sababu hata nilipoingia Yanga, nimeingia Yanga sio kwa sababu eti nataka kuwa kiongozi. Lakini hata kipindi kile nimegombea TFF, nimeingia TFF kwa sababu nilikuwa naona kama vile mbona viongozi wenzangu mambo wanavyoyapeleka mbona kama vile kuna mapungufu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itakapotokea fursa kwenye sehemu nyingine, na kama ninaona kwamba viongozi ambao wanakuwa wanaomba hawatoshi, wataendelea kutudidimiza, nitajitokeza, kwa sababu pia nikiwa kama mdau wa michezo nina haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini nikiona kuna viongozi wameingia na wanatosha, nitakaa pembeni, kwa sababu ninajua watatupeleka kule ambako hata mimi ningekuwepo ningeweza kufika, au pengine wangeweza kufika zaidi ya kule ambako mimi ningeweza kufika.
Shija, shukrani sana, nikutakie uangalizi mwema wa vipindi vyetu hapa, lakini pia nikushukuru kwa wakati wako.
Haya, nakushukuru sana kaka.
Shukran. Ni Richard Shija aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga SC. Sasa naungana na meza ya wachambuzi James Samuel pamoja na Jesse Mukami, na tuliangalie kwa upana hili lina maslahi makubwa kiasi gani kwa upande wa Yanga, wajumbe ambao wameamua ambao wameamua kujiuzulu moja kwa moja, lakini pia nini sasa tukitegemea baada ya hili kukamilika, na hilo ni hivi punde tukirejea hapa. Naam, tumerejea kwenye Mshikemshike Viwanjani hivi sasa na tunaungana na meza ya wachambuzi James Samuel na Jesse Mukami kuliangalia hili ambalo limejiri Jangwani, timu ya Yanga na wajumbe wa kamati ya utendaji ambao wamejiuzulu wawili wakisimamishwa mpaka pale ambako mkutano mkuu utaamua vinginevyo. Na James, moja kwa moja tuangalie hawa wajumbe ambao inaelezwa kwamba walikuwa wanaleta chokochoko kati ya Yanga na GSM. Swali la msingi, kuondolewa kwao unahisi kunaleta suluhisho klabuni?
Nadhani mmoja kati ya wajumbe waliojiuzuru tumezungumza naye hapa na majibu yake mi kwangu yamekuwa toshelevu zaidi. Ni anakiri kweli kuna vitu ambavyo wao walikuwa wanahoji ndani yake na vilionekana kama kwa maslahi ya Yanga kama vilikuwa vinasababisha sintofahamu au watu walikuwa wanaenda zaidi ya kile ambacho wao walikuwa wanafikiria wanatakiwa kuwa ipo, kwa sababu hapa kuna masuala ya kimkataba na kuna hisani tofauti na vile ambavyo tunasema kwamba kile ambacho labda GSM alikiainisha alikuwa anakifanya kinyume na makubaliano ya Yanga, ambapo baadhi ya wajumbe waliona si sahihi, ile ilikuwa ni hisani. Ila makubaliano yake ya kimkataba ndio yale yaliyoingia kwenye upande ule wa jezi. Labda wao waliona hisani ile imevuka na walikuwa wanajaribu kuhoji. Ila kutokana na hivyo na ikaleta hiyo rabsha, upepo ukachafuka. Busara zaidi ni hiyo aliyoiona kwamba yeye aliona kwamba Yanga ni kubwa, na kwa namna Yanga ilivyo ameongea kabisa wazi kwamba Yanga ilikuwa inamhitaji zaidi GSM kuliko Shija. Ndio maana akaamua kufanyaje? Kung'atuka. Mi kwangu nampa ongera, na amesema kabisa kwamba kwa namna ambavyo changamoto alizopitia, kumbuka Yanga imetoka kwenye vipindi vya mpito ambavyo vilikuwa vinaiweka timu kuwa katika wakati mgumu, kuto kufikia baadhi ya malengo. Inapofika kipindi wanatokea watu wanakuja kusupport kwa nguvu moja. Kuna wakati professionalism wanasema ina mata, lakini kuna situation ethics pia ambazo zinakufanya ukiuke ule ustaarabu au huo professional ili kuangalia na kusaidia mambo yaende. Walichokifanya wakina Shija kwa wakati huu, kwa sababu hakuna mwana Yanga baada ya hizi barua kulink alikuwa anaelewa upande wa Shija kwamba walikuwa na demand sijui professional sijui protocol zifuatwe. Hapana ambaye alikuwa anawaelewa. Watu walikuwa wanataka kuona Morrison anapanda mpira, watu walikuwa wanataka kuona Ditram Nchimbi ndani ya pitch, walikuwa wanataka kuona Lamine Moro anabaki, na hivyo ni vitu ambavyo vinawezeshwa na pesa. Kwa wakati huo watu waliokuwa wana uwezo wa kuwezesha hivyo walikuwa ni GSM, kuifanya timu ikae sehemu nzuri, timu iende kusafiri, timu ifanye hivi ifanye hivi. Kwa kama vilikuwa vinapatikana GSM, mjumbe ni nani kupinga kwa wakati huo? Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mazito. Nadhani kwenda kufikia suluhu na kuwafanya GSM warudi kuja kufanya hiyo hisani, na wakati huo kuna mambo ya kimkataba yanaenda, ni wakati mzuri. Nakumbuka pia GSM walikuwa na mpango ambao walikuja nao wa kuifanya Yanga ipitie mabadiliko ya kimuundo. Na huko ndio watu wengi wanatamani kuiona klabu ikienda. Tunaona upande wa Simba kwamba wawekezaji wanaweza wakaja wakatoka, tukatoka kwenye hii system ya masuala ya wanachama na timu ikaendeshwa kwa mujibu wa kuwa na zile shares. Nadhani hivi vitu vingine vitaenda kutoka. Sawa, kwa wakati huo mambo yanayohusisha timu lazima ishiriki ligi, kuna expense lazima zifanyike na mambo yasogee. Kwa hiyo kwa wakati huu mimi nadhani wajumbe walikuwa wamefikia pazuri
Na ni kitu ambacho kitaleta suluhisho,
kina baraka, kwa sababu tunahitaji Yanga imara kwa maendeleo ya mpira wa Tanzania.
Haya. Swali la msingi ambalo tuko nalo kwenye Mshikemshike Viwanjani hii leo kwenye makala hii, je, wajua?
David Luhende, beki wa timu ya Kagera Sugar ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mpaka ligi kusimama kutokana na ugonjwa wa korona kukumba mataifa mengi duniani ikiwemo Tanzania, ameibuka kinara kwa kucheza muda mwingi kuliko wachezaji wengine wa VPL.
David Charles Luhende ndio ana jukumu, amekwisha cheza ndani huko, ametoka mlinda mlango ya kambani. Mpira wa adhabu umepigwa na David Charles Luhende, akaenda kujitwisha kichwa Nasoro Kapama. Mpira kiupendo sana.
Kwa maana hiyo, msimu huu tangu uanze ameitumikia ipasavyo timu yake ya Kagera Sugar ambayo ina pointi 41 mpaka sasa katika msimamo wa ligi. Mbali na kujitunza na kuwa fiti kipindi chote hicho, Luhende ana kadi za njano 2 tu mpaka sasa. Mbali na kazi yake ya kusaidia kuondoa mashambulizi langoni kwake, lakini Luhende amefanikiwa kuweka mchango mkubwa kwa timu yake ya Kagera kwa kusababisha asisti 4 ambazo zimezaa magoli kwa timu yake, ambazo ni kati ya mchezo wa Lipuli ambapo aliasisti pasi ya goli kwa Yusuf Mhilu. Aliasisti pasi ya goli wakati wa mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na akampa Awesu Awesu kufunga. Aliasisti pasi ya goli kwa Peter Mwalyanzi na kuifunga Yanga.
Ile Mwalyanzi anajaribu kuondoka nao. Ramadhan anamwekea vizuri sasa Yusuf Mhilu. David Luhende ameingia vizuri Luhende sasa. Luhende anaweka vipazo tatu. Naona kama yupo ndotoni, limejengwa likajengeka. David Charles Luhende akamuacha pale Kaseka, kanyosha miguu kwamba umenishinda baba mzazi, baba nenda tu. Kichwa kile cha Mwalyanzi akakandamiza ile 3-0 Yanga chali. Bila shaka unaweza kusema Mwalyanzi ameua mechi.
Pia aliasisti pasi ya goli kwa Kelvin Kongwe na kuifunga Singida United. Mbali na kuichezea Kagera Sugar hivi sasa, David Luhende aliwahi kuvichezea vilabu vya Mwadui, Yanga na Mtibwa Sugar. Amewahi kuichezea timu ya taifa Taifa Stars, timu ya taifa ya umri chini ya miaka 23. David Luhende kwao ni Mwanza na chakula anachokiusudu ni ugali na samaki.
Naam, huyo ni David Charles Luhende, mchezaji ambaye amecheza dakika nyingi zaidi kuliko mchezaji mwingine yeyote wa ligi kuu msimu huu, akicheza dakika 2610 mpaka ambako ligi ilikuwa imesimama. Jesse, unamwangalia kitakwimu kama mchezaji wa namna gani?
Mtu ambaye ametoa assist 4 obviously unamjua kama ni forward ambaye forward sorry, ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana, hasa ukichukulia kwamba ni fullback akitimiza majukumu yake. Tumejua siku hizi modern football inategemea sana fullbacks, yani mabeki wa pembeni waweze kutoa mchango sio tu kwenye kukaba bali kwenda mbele, na uwezo wake pia ulishatumikaga. Nadhani alionyesha ana uwezo wa kuweza kudeal na mipira, close control, ana wanaita technical ability jinsi ya kuweza hadi akachezesha nadhani katikati Midfield kwenye mechi ya nini ile ni Kagame ya Yanga dhidi ya Azam, ambapo alicheza vizuri sana Yanga wakaja wakapata ushindi akiwa one of the key players hapo.
Yeah, midfield. Ilikuwa ni Kagame ya Yanga na Azam FC.
Kwa hiyo kuja tunavyomuona uwezo wake wa kuweza kudeliver cross na pasi za mwisho kwa mtu ambaye anaweza kucheza viungo sio kitu cha ajabu, na honestly Mecky Mexime amemanage ku maximize uwezo wake, na so far anakuwa ni mtu ambaye anachangia sana matokeo ya Kagera ambao sasa hivi ni nafasi ya 8 wapo so far.
Yep.
Nafasi ya 8 wakiwa na pointi za 41, wakiwa wamejihakikishia hawako kabisa kwenye matatizo waliokuwa nayo msimu uliopita ambao ilikuwa ni wakacheza nadhani playoffs.
Playoff.
Na baada ya kupata mkanganyiko kidogo kwenye issue za msimamo, lakini so far na hadi nadhani anaingia kwenye wale ambao unaweza ukasema wana knock, wanapiga hodi kwanza tena kurudishwa kwenye ni timu ya taifa au basi kuparticipate kwenye timu ya taifa baada ya kina Shabalala na mtu yoyote hapo. Unaweza ukadhani Luhende so far kwa performance aliyokuwa nayo this season anastahili kuwa katika wale kama ni backup options, basi kama sio at least kuweza kucontend kwenye nafasi hizo za juu. Hutashangaa kwa mfano ungemsikia Mwalimu Daragi jana anamtaja kwenye kikosi based on the performance this season. Kwa hiyo so far uwezo wake wa kuwa balanced, which is the hardest thing. Unajua kigumu kabisa kwenye mpira ni kuwa balanced, kwamba uweze kukaba na kwenda mbele. Mara nyingi umekuta mtu ni either anakaba sana hafu haendi mbele, au anaenda mbele sana hawezi kukaba. Umemkuta Luhende yuko balanced, anaweza kafanya kazi zote mbili, na so far again unaona ni muda umefaa Muda wa wakati wa kuweza kupata nini recognition, kutambulika kwa ubora wa performance ya this season ambayo ilikuwa inastahili. Kwa hiyo again so far na kumuona anacheza dakika nyingi zote hivyo inakuonyesha umuhimu aliokuwa nao kwenye kikosi, na huyo mwenzake ambaye sasa unamuonea ambaye ni the sub backup option unamuonea huruma kabisa kwamba apate hata nafasi yako yeye atacheza lini
Kwamba atacheza lini.
Inawezekana abaki kwenye nafasi au abadilishe nafasi ili apate nafasi ya kucheza.
nafasi ya kucheza ya.
Yes, na sasa tuungane na kocha wa kikosi hiki cha Kagera Sugar, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia amekuwa na wakati mzuri akiwa kama mwalimu akifanikiwa kuvinoa kwa mafanikio vilabu vya Mtibwa Sugar na sasa akiwa na Kagera Sugar, mwalimu Mecky Mexime.
David ni mchezaji mzuri, kwanza mchezaji mzoefu, ni mchezaji ambaye anajitambua, kwa sababu kucheza mechi nyingi sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo kama mchezaji ambaye hajitambui, atunze afya yake vizuri, afanye mazoezi vizuri, ina maana hakuna mtu anaweza kufanya hivyo.
Tafsiri halisi ni kwamba haijawahi kukupa shida kuipanga namba 3 kwenye kikosi chako.
Unasema?
Tafsiri halisi ni kwamba haijawahi kukupa shida yoyote kumpanga mchezaji ambaye atacheza namba 3 kwako. Ni akilini tu yupo moja kwa moja David Charles Luhende.
Hapana, wapo vijana ambao wachukia, lakini David bado yuko kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo bado namuamini na bado naendelea kumpa nafasi.
Okay, tukitoka hapo sasa kwenye nafasi yenyewe, yeye binafsi Luhende hajawahi kukuonyesha pengine uchovu wa namna yoyote ama kushuka kiwango chake kidogo kwa namna yoyote kipindi hiki ambacho tunafahamu namna ambavyo michezo ilikuwa ikichezwa. Mara nyingi ni kila baada ya siku mbili, imezidi sana siku tatu.
Ujue mpira mchezaji yoyote, hakuna mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye performance ile ile ndani ya mechi 5, 6, 7 mfululizo, hakuna. Kwa sababu naye sio mashine, wao ni binadamu, kuna injury ndogo ndogo. Lakini kwamba David ni mchezaji ambaye anajielewa, ni mchezaji ambaye anajitunza, anafanya mazoezi vizuri, na ndio maana kutapata injury za mara kwa mara. Sababu mchezaji kikubwa kinachomfanya akae nje injury. David anajitambua, anafanya mazoezi kwa wakati, anafanya mazoezi vizuri na anapumzika kwa wakati.
Okay, kwa kufuata maelekezo yako, tafsiri fupi ni kwamba kwako wewe Luhende ndiye namba 3 bora kwa sasa nchini.
Unajua mpira sasa hivi umevamiwa, mpira umevamiwa, kila mtu anataka kuzungumzia mpira nini, lakini kwa mimi mwalimu naamini David ni namba 3 bora. Lakini kwa sababu mpira wetu sasa hivi sisi unaendeshwa na watu wajanja wajanja, wachambuzi, waandishi wa habari, wanani, kila mtu anataka timu yake. Kwa hiyo unaacha, unaona watu ndio wanapata riziki, riziki mantacha. Lakini kwa mimi David namuona David ni mchezaji bora, sio mimi, hata wewe mwenyewe unalitambua hilo. Sema kwa sababu mpira wetu janja janja nyingi, ndio maana watu wanaamua wanakaa kimya tu, wanaona mambo yaende.
Maana yako ni kwamba Luhende alipaswa kuwa sehemu ya kikosi kilichoitwa timu ya taifa.
100% tena bila shaka.
Okay, tumezungumza na Luhende mwenyewe na amesema kwamba anaitakia tu timu kila laheri japo kambi imevunjwa. Lakini wewe kama mwalimu ambaye unasimamia kikosi cha Kagera Sugar, umemuona kwa nyakati tofauti tofauti akicheza timu tofauti, ushauri wako ni upi kwa Luhende?
Kwa Luhende? Luhende ni mchezaji wangu, ni mchezaji ambaye mimi naongea naye sana. Nimetoka sio hapa tu, Luhende nilikuwa naye Mtibwa, nilikuwa naye Kagera. Yaani kwa mwalimu yoyote, sio mimi tu, kwa mwalimu yoyote anaojua mpira na wanaofahamu mpira wa kisasa, hata kumweka David acheze.
Mwalimu, tukiachana na David Charles Luhende, kwa timu yako kwa ujumla Kagera Sugar, kipi hasa umekiona wakati ligi ilipoanza mpaka ligi inasimamishwa? Kwa sababu inaaminika kwamba una uwezo mzuri sana wa kukaa na timu za daraja la kati na zikawa ni timu ambazo zinafanya vizuri, zikitoa changamoto pia kwa timu kubwa. Ipi hasa siri yako na vikosi vingi ambavyo unavinoa huwa unakaa navyo kwa utaratibu gani?
Mimi nakaa na wachezaji kwanza tunakaa kwanza tunafundishana maisha. Mimi mchezaji ambaye nikimchukua ina maana naamini anajua mpira. Mchezaji anashinda kukaa na mimi jua ule mpira hawezi, akatafute kazi nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni kukaa tuna watu vizuri, pale anapofanya kama anapokosea lazima umwambie ukweli. Kwa hapo unakosea, labda nakuweka nje kwa sababu uendani na kitu ambacho mimi nakitaka. Yaani ndio siri ya mpira ilivyo hivyo. Kwa hiyo na mpira wetu Tanzania unaujua. Kwa mfano kama sasa hivi mechi zitakazorudi, mechi zikirudi sasa hivi hakuna mpira. Ukienda kucheza na timu zile ambazo ziko chini huko, tena hapo mpira hakuna. Yaani mtu mmoja tu anaweza akaamua mechi ile, basi kila kitu kikawa kimeharibika.
Walimu wengi na wachezaji wamekuwa wakisema kwamba kusimamishwa kwa ligi inawezekana ikawakata ile morali ambayo walikuwa nayo wakati ligi ikiendelea, na pengine ikisharuhusiwa sasa kuendelea ikawatoa kabisa mchezoni. Na kwako ndivyo hivyo hivyo?
Hiyo ipo kwa sababu unajua kuandaa timu mpaka ije tena ije nani. Kwa maana sasa hivi wachezaji wako nyumbani, wako mapumziko. Sasa mchezaji akifanya mazoezi peke yake tofauti na akiwa na mwalimu na akiwa kwenye timu. Unaona eh? Kwa sababu sasa hapo kwenye timu tu lazima uwapush, mpokeane nini ili mambo yaende. Sasa unajua mazoezi hayazoeleki siku zote. Na ina maana tukirudi tena ina maana tunaanza upya kama vile unaanza pre-season mpya. Kitu ambacho ni kigumu kwenye timu. Kuja tena mpaka kupata rhythm ile ya ushindi. Kupata ile winning skills ni kazi sana. Yaani timu zinahangaika sana hapo. Unaona? Na mechi zenyewe zimebaki chache 9. Tunafikiria mpaka uje ukae vizuri ushapigwa 4 au 5, zimebaki mechi chache.
Mwalimu, nikushukuru sana kwa wakati wako, lakini kipi ambacho unawaambia Watanzania kipindi hiki cha janga hili kubwa la corona?
Kipindi hicho watu watulie tu nyumbani kwa sababu ugonjwa tusiuchukulie poa. Sababu unaona wazungu huko ambao wana kila kitu wao wenyewe kila siku wanaondoka. Kwa ni ugonjwa ambao tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu ugonjwa lipite salama, tujue dawa basi ili shughuli za kawaida ziendelee.
Naam, wengi wanaomba kuona ligi ikiwa inarejea tena kwa kishindo, lakini hivi sasa moja kwa moja tunaungana na David Charles Luhende ambaye ni mchezaji aliyecheza dakika nyingi zaidi, akicheza dakika 2610 na ni mchezaji ambaye amekuwa tegemeo akifanya vizuri sana kwenye kikosi cha Kagera Sugar. David Charles Luhende.
Sifahamu anko, hii ndio ananiambia hivi.
Hongera sana kwa hilo, dakika 2610. Unawezaje kuendelea kuwa kwenye kiwango bora kwa kiasi hicho kwa muda wote tangu ambako umeanza kucheza timu mbalimbali ligi kuu mpaka leo, na hususan msimu huu ambao umefanikiwa kucheza dakika nyingi kuliko mchezaji yoyote?
Kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu anatupa uzima. Ndio kwanza nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile tuna mimi mwenyewe kukaa najitunza na nini. Ndio maana mpaka leo ananiona niko kama hivyo.
Okay, na haujawahi pengine kuhisi labda kama ni uchovu wa hali ya juu kucheza kwa muda mrefu, hasa kwenye kipindi hiki ambacho mechi ilikuwa ni kila baada ya siku mbili pengine ama siku tatu, na safari za hapa na pale nchi nzima?
Mchezaji kama mchezaji kujisikia ile hali inatokea mara moja moja kwa sababu ni mwili. Lakini wenzenu ndo tunapata muda wa kurecover na nini, na kutokana na aina ya mazoezi mwalimu anakuwa anatupatia, ndio maana anakuwa anaweza kupata nguvu na kuweza kucheza mechi kama hizo zote.
Okay, wewe binafsi unatumia mbinu gani pengine kuimudu hali kama hiyo? Kwa sababu tunafahamu kwamba ni mchezaji ambaye una uzoefu wa muda mrefu sana kwenye ligi na umecheza timu ambazo si timu za daraja la kati ama chini kabisa kwenye msimamo. Ni zile timu ambazo timu yoyote inapokutana nayo inakuwa ni mechi ya nguvu sana, inatumika nguvu kupata ushindi, na Kagera hawajafanya vibaya sana. Wewe unaweza vipi kumudu hali kama hiyo ya uchovu na kuendelea kucheza pasi na kuchoka?
Ni jambo ambalo linakuwa linatokea na kutokana na mashabiki wenyewe kuamini na mwalimu mwenyewe kuamini. Kikubwa tu ni mwalimu akisha kuamini na wachezaji wenzako akakuamini, basi hali kama hiyo inajitokeza tu, na ndio kama tunaweza kupambana kama hivyo unavyotuona.
Okay. Kudumu kwenye kikosi namba yako ikiwa haina mpinzani na kuwa bora kuisaidia timu yako, ni kitu gani hasa ambacho kinakufanya wewe kuwa bora msimu huu kiasi hicho?
Ni mazoezi tu, ni mazoezi na kuwa na kuweza kusikiliza wale viongozi wanaosema, hususan tu na nidhamu, kuwa vizuri, basi ndo kama hayo tunatokea mkoani.
Naam, David Charles Luhende akizungumza nasi moja kwa moja muda mfupi uliopita, na yeye pamoja na kocha Mecky Mexime kuhusiana na kiwango chake kile ambacho amekionyesha kwa msimu huu. James, si mchezaji wa kumchukulia kawaida sana David Luhende. Amecheza Mtibwa, amecheza Yanga, amecheza Mwadui na sasa yuko Kagera, na bado amekuwa ni mchezaji ambaye popote anapokwenda anaacha alama.
Yep, amekuwa ni kiongozi na Devi kudumu kwake kwenye ligi kwa sababu ni takriban miaka 10 Devi anacheza in and out na performance yake imekuwa hivyo kwenye club, whether ni ndogo, hata alipokuwa kwenye club kubwa alikuwa na hicho. Na cha kuongezea tu ambacho sijakisikia kwa wengi, Devi ni miongoni mwa specialist wa dead balls, hususan zile set piece, acha kona ambazo zinatengenezwa direct. Ile hizi magoli yake mengi Devi Ni mipira iliyokufa nje ya 18. Amekuwa akimudu sana kupiga hiyo mipira na amekuwa na uwezo huyo. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana kuhusiana na Devi. Makala imeeleza, Mecky amezungumza hapo, anakuambia 100% alikuwa anaona kwamba alikuwa anastahili kuwepo kwenye team, lakini mwalimu wa national team pia na yeye ana sababu zake na ana vitu vyake, na siku zote amekuwa akiendelea kufuatilia maeneo mengi.
National team, yeah.
Mimi nimewahi kupata bahati ya kuzungumza naye kuhusiana na hiyo fullback position, na amekuwa akitoa maoni yake. Sio jukwaa zuri la kuweza kusema kila kitu unakiexpose, lakini yeye anajua kwamba anaendelea kuwafuatilia, kwa sababu si ajabu kuna wachezaji tumewaona wanaendelea kuitwa national team kwenye wakati ambao ukutarajia wameendelea kuitwa. Lakini kitu kingine ambacho ni interesting, Devi amekuwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao anko imekuwa ni kiunganishi kwao. Umesikia anko hapo, inatoka kwa Jerry, inatoka kwa Hamrisho, na wote ni wenyeji wa Mwanza. Anko imekuwa ni sehemu zao hivyo. Kwa hiyo moja kati ya wachezaji bora kwenye ligi yetu, watu ambao wamedumu kwa uwezo kwa muda mrefu, kwa sababu Devi sio wa jana, sio wa juzi kwenye ligi. Amecheza takriban vilabu vitano. Sijaiona Toto African hapo, lakini ni miongoni mwa timu ambazo amewahi kupita pia kwenye maisha yake ya soka.
Naam, tukitoka hapa nchini Tanzania hivi sasa tunaelekea Kenya ambako muda mfupi kabla ya kuanza Mshikemshike Viwanjani tulipata nafasi ya kuzungumza na afisa mtendaji mpya wa CECAFA na katupa kile ambacho kinatarajiwa pengine kwenye shirikisho hilo, hasa ukizingatia kwamba mashirikisho mengi ya soka duniani yamekuwa yakisimamisha ratiba zake, vikao vya hapa na pale, na kuangalia ni kipi hasa ambacho anaweza kukifanya wakati huu akiangalia namna ya kukabili janga hili na kutengeneza utaratibu mpya wa kuelekea michuano yao mbalimbali ambayo ameiandaa. Swali langu la kwanza kwake lilikuwa ni vipi janga hili la corona limeathiri kwa namna moja ama nyingine shughuli ndogo ndogo za CECAFA kwenye makazi yake hapo jijini Nairobi.
CECAFA imeathirika kwa vile kuna machuano na michezo ambayo ilikuwa inafaa kufanyika mwezi wa Aprili na ambayo hatuwezi kuwa nayo sasa kwa vile ya janga hili la corona, na vile vile kuna michuano mingine. Unajua CECAFA inaandaa michuano 9 kila mwaka. Kuna michuano ya wanawake, kuna michuano ya vijana chini ya miaka 17, kuna michuano ya vijana chini ya miaka 20, na pia vile club na senior challenge. Na kwa vile michuano hii ya kwanza imeathiriwa mwezi wa Aprili, vile vile yote ambayo yatafuata baadaye yataathiriwa kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo janga hili limeathiri kweli hata matayarisho yetu, na tutangoja tuone ni vipi tutakavyoweza kutatua shida hiyo.
Okay, CECAFA ilikuwa ipigwe Dar es Salaam hapa hivi karibuni mwezi Julai. Kwa janga hili la corona, status ya michuano hiyo iko vipi?
Kwa hivi sasa michuano kama ile ya vijana wa chini ya miaka 17 ambayo ilikuwa iandaliwe mwezi wa 4, tunaona ya kuwa itaahirishwa, na nitakuwa na mkutano na mwenyekiti wa CECAFA Bwana Wallace Karia ambaye ndiye president wa Tanzania Football na board ya CECAFA, ili sasa tukae chini na tukubaliane kuwa mashindano yote ambayo tutakuwa nayo yatakuwa tarehe zipi, kwa vile sasa kila kitu kimeathiriwa.
Okay, na kwa upande mwingine mashirikisho mengi duniani tumeona yakikaa kujadili na namna ambavyo pengine mashindano yanaweza kuendeshwa hapo baadaye. Kwa nyinyi kama CECAFA, na hivi ambavyo umegusia kwamba karibuni utakutana na mwenyekiti, shirikisho kama shirikisho mnakutana lini ili kuweka mipango yenu sawa?
Hatujakuwa na tarehe bado, lakini pia unafaa ukumbuke ya kuwa serikali za nchi kadha wa kadha hapa Afrika ya Mashariki zimebana kusafiri kokote kule. Kwa hivyo itabidi mikutano hii tuwe nayo kwa njia kama hii ambayo tunafanya kwa Skype au kwa njia zingine za teknolojia, lakini haitafanyika kwa sisi kukutana ana kwa ana. So hilo ni jambo ambalo pia tutazungumzia kama shirikisho na tuone ni vipi tutakutana na board members wengine wote ama vipi tutakavyowajumlisha katika hizi discussions, ndio tuweze sasa Kupatana na kukubaliana na kufanya zile decisions ya kuwa ni lini michuano hii na vile mambo yatakavyokuwa kwenda mbele.
Kule nchini Italia, wadadisi wa mambo wanasema kwamba ipo siku isiyokuwa na jina patahitajika mtu wa kuzielezea mamlaka za mpira Italia kuwa afya ya mtu ni bora kuliko ligi kuu ya nchi hiyo, yani Serie A. Wakati huu ambako hali ya taifa hilo inasumbuka zaidi na janga hili la corona kutokana na kuathiriwa mno na virusi vya COVID-19, ikipoteza idadi kubwa ya watu ambayo mpaka sasa inakadiriwa kuwa ni watu zaidi ya 80,000, na taifa hilo likiwa ni miongoni mwa mataifa yaliyoathirika kwa ukubwa. Mjadala mkubwa umezuka mtandaoni baada ya waandishi wa habari kuuliza juu ya afya za watu wakati mamlaka za michezo nchini humo zikipambana kwa hali na mali michezo irejee, hasa michezo ambayo ilipangwa kupigwa majira ya joto. Shinikizo hilo likiongozwa na baadhi ya marais wa Serie A. Ni jambo ambalo linapingwa vikali na mamlaka za kiserikali nchini humo, lakini pia wananchi wa taifa hilo wanahoji kwamba kimsingi kuwa inawezekana vipi kurejea kwenye soka ili hali taifa linapambana na corona ambayo bado haijapatiwa ufumbuzi yakinifu mpaka hivi sasa. Serie A wanalazimisha James kwamba hasa kwa michezo ambayo ilikuwa ni summertime, majira ya joto, ipigwe tu. Wanapambana kuhakikisha kwamba wanatafuta namna ya michezo kupigwa, na serikali kama serikali na mamlaka zake zingine zinapambana kutafuta namna ya kuweza kuidhibiti corona.
Katika shirikisho inamaanisha pamoja na mambo mengine kutokea, hata kama watu watakuwa indoors, shughuli zitakuwa zinajaribu kuendelea. Katika shughuli kuendelea lazima kuwe na mada ambazo zitakuwa zinahusianisha na kile ambacho walikuwa wanajihusisha nacho kila siku. Kwa hiyo hizi ideas za kusema kwamba ni lini tutarudi lazima zitakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo watakuwa wameviweka mbele kujaribu kwenda. Lakini unajaribu kuvuta picha kwenye nchi kama hiyo ambayo imeathirika sana hivyo, idadi kubwa ya watu ambao watakuwa wameondoka, nadhani ni ngumu kurejea kwenye hali ya kawaida kwa muda huo. Kwanza hata wahusika wenyewe tuliona mwanzo wakati zile dalili zinatokea, kwa hususan kwenye klabu ya Juventus, wakati coach anasema tuendelee na mazoezi. Baadhi ya wachezaji akiwemo Cristiano Ronaldo, yeye alikuwa ameenda kumwangalia mama yake akasema siwezi kurejea tena Italia na nitaendelea kubaki huku. Kwa kule kukawa na shughuli zingine zinaendelea mpaka baadaye Rugani anakuja kujulikana kwamba ni mchezaji wa kwanza kwenye Serie A kuwa positive.
Kutoa kwamba ni mchezaji kutest positive.
Ndio nadhani kukaanza kuona kumbe jambo liko serious kwa wakati fulani. Kwa hiyo kuna shughuli watu watajaribu kutaka kuzifanya ziendelee kuwepo, lakini katika mamlaka ama taasisi na zenyewe pamoja na majanga ya kuendelea wanaangalia ni namna gani shughuli zao zitakuwa zinaenda. Kwa vitu kama hivi vitakuwa vinaendelea kutokea huku wakiangalia solution kwamba litaisha lini, litapoisha tunatakiwa tu resume kwa vitu vyetu kwa muda gani na nyakati gani. Kwa hiyo ideas huwa zinatokea. Nadhani kwa Italia haiwezi kuja kuwa kwamba baada ya hili janga kuwa limepotea kwa idadi ya watu ambao wamefariki na moja kwa moja unaamini wale ni part ya hicho ambacho walikuwa wanakifanyia kazi wakarejea tena kwenye michezo, itachukua muda.
It doesn't make sense, lakini sasa kwa sasa hivi fariki, yeah.
Na ni miongoni mwa mambo magumu sana kuyashuhudia. Italia wanahangaika kama miongoni mwa nchi ambazo zinapata shida na corona, lakini hiki ambacho kinatokea ni kama kujitekenya na kucheka mwenyewe wanachokifanya kwa baadhi ya mamlaka za soka. Twende kwenye pitapita za Kabombe. Leo amekutana na Lupanda. Ni timu gani hasa ambayo walikuwa wakisumbuana nayo wakati wakikutana? Hawana shida, nje ndani wanapata alama zote 6.
Timu zote za ligi kuu kwa miaka hiyo ya 80, timu gani ambayo nyewe mlikuwa kukutana nayo mnawapiga ndani nje?
Ndani nje alikuwa hakuna timu ambayo si natusumbua kama Yanga. Yanga alikuwa ndani nje lazima afe. Akija Tanga anakufa, na akija tukienda Dar es Salaam shamba la bibi kipindi kile.
Yanga.
Achana hii sasa hivi wanaita Taifa ya Mkapa.
Hii sasa hivi Uhuru.
Uhuru sasa hivi. Hii shamba la bibi alikuwa anakufa Yanga bila matatizo. Na ninakumbuka mechi ya kwanza kabisa alikufa nayo mwaka 86 huo 87. Yanga na listi naikumbuka.
Tupe kikosi cha Yanga ambao mlikuwa mkiwapiga ndani nje.
Kikosi cha Yanga alicheza nambari 1 marehemu Sau Kambi.
Naam.
Beki nambari 2 Fred Felix Minziro, nambari 3 kwa alikwenda John Bosco, alihama kule kutoka Red Star akaja Yanga, alisajiliwa. Kipindi kile ni FAT. Sio TFF, ni FAT. Nambari 3 John Bosco, nambari 4 pale alisimama mtu mmoja Saidi Mwaibande Zimbwe marehemu.
Naam.
5 Salim Kabunda Ninja, 6 alisimama marehemu Mgaya mtoto wa Mweza Isa Asmani.
Isa Osman.
7 huko alikwenda Abubakari Shua Boy, sio huyu mtoto wa Azamu.
Baba yake mtoto wa mzee wa Kimakonde Abubakari Shuabu alikuwa nambari 7, nambari 8 pale alisimama Asman China mtoto wa Manzese, Abdalla Asman China nambari 8. 9 pale simama Abedi Mziba Tekero, ndugu yangu yule kidogo akigoma Kigoma huko, ndugu yangu yule mimi kwa upande wa mama mjomba namuita Abedi Mziba Tekero alisimama namba 9. Namba 10 alisimama Mnyamwezi mwenzangu Saidi Mwamba Kizota. Saidi Mwamba Kizota nambari 10. 11 Justin Nicodemus Mtekere marehemu. Yanga alikufa 3 Mkwakwani. Nikija kwa upande wa wenyeji ambao ndio walioshinda mechi hiyo, nambari 1 alisimama Mohamed Hamis Makena, nambari 2 Said Salum Kolongo, 3 Douglas Mwani, 4 alisimama mzee mzima Joseph Lazaro kocha, 5 Yasini Abunapili, 6 Maumba, 7 alikwenda mtoto mmoja anamuita Abubakari Hassan Kanju marehemu, 8 alisimama Kasa Musa, 9 Juma Mgunda, 10 alicheza Idirisa Ngulungu marehemu. Marehemu alicheza namba 10 Idirisa Ngulungu. Huseni Mwakuluzo hakucheza mechi ile, kidogo alikuwa na injury. Nambari 11 alicheza Razaki Yusuf Kareka, Yanga kafa 3 Mkwakwani. Wakati kwenye benchi la ufundi pana mzee mzima kocha Said Mzirai pamoja na Mzungu. Marehemu Mzirai kocha alikuwa kwa simama kwenye benchi la ufundi, akiwemo pamoja na benchi la ufundi na ushindi wote ambaye ni mfadhili Abasi Gulamali.
Wanakufa 3 hapo.
Wanakufa 3 Mkwakwani.
Nani kapiga magoli hayo?
Goli la kwanza na la pili kacheza kafunga Idirisa Ngulungu. La kwanza alofunga Idirisa Ngulungu ilikuwa ni auta. Matokeo yake yule wanamuita Fred Felix Minziro kumfuata goalkeeper ndani kutaka kumpiga kofi, wakati pale katikati mchezeshaji mechi ile alikuwa ni Musa Liaunga wa Rukwa. Referee alimfuata Fred Felix Minziro akamwambia hivi, nitakutoa. Yule kafungwa goli la Ulaya.
Huyo Lupanda
James alikuwa game manager wakati huo, sasa hivi kit manager.
wakati anatoa hiyo list yeye alikuwa camp manager. Saizi kapanda cheo, yuko Coastal Mangushi hapo kwa wagosi wa kaya Tanga hapo. Saizi yeye kit manager, kwa hiyo kapanda cheo. Wakati anatoa hiki kikosi walikuwa wanaenda kucheza na Mbeya City msimu wa mwaka jana, wakafa moja pale Sokoine. Sasa kabla ya mechi hizo stori zote hizi mzee Lupanda sio HD wa ndani mzee wa Maslomo, ila huyu yupo pale. Ukifika tu Tanga kwa Coastal Mangushi wenyewe yupo hapo, mmoja kati ya watu wamemtaja hapo Kareka. Kutana na Nasoro bin Sulumu. Wewe unasema watu wanajua mpira, umewahi kumuona Kareka?
Wazee wa zamani. Nishukuru sana kwa kuwa nasi kwenye Mshikemshike Viwanjani usiku huu. Naitwa Hashim Wiwe, alikuwa na James Samuel na Jesse Mukami, na mimi nakuaga kiulaya kwa heri, usiku mwema.